Alright, kwenye birthday party ya Amara, mtoto wa kwanza wa Marioo ambaye ametimiza mwaka mmoja. I have Marioo mwenyewe ambaye ndo baba mpya na maganda yake.
Daddy's daughter.
Inakuwaje baba?
Unyama.
Unyama?
Unyama. BPM ngapi BPM yako hapo ilipo?
Iko very low, iko very
BPM yako iko ngapi? Iko very
inasoma very low.
Inasoma ngapi BPM? Iko sawa?
Iko sawa.
Let's go my man, let's go.
Hongera sana my brother.
Nashukuru, asante.
Wakati mara ya kwanza ile kwamba Paula anakwambia bwana, unajua mimi nategemea kuwa mama wa mtoto wako. Sio moment, sio story ambayo huwa unaisikia alafu mawazo yakabaki tu ya kawaida, yanaongezeka yanakuwaje. Natamani ilikuwa vipi kwako?
Alivyoniambia mara ya kwanza nikajua kama ananitania. Lakini alitengeneza tension kubwa sana kwenye kuniambia. Kuna kitu nikwambie? Niambie. Lakini basi ngoja, unajua zile. Kwa nikawa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nini. Lakini alivyoniambia kuhusu hilo, nikawa na furaha, nikamuuliza vipi, uko tayari? Akaniambia niko tayari. Basi nikamwambia it's okay, kwa sababu ni kitu ambacho tunaamini tunaweza kukihandle kwa akili zetu na uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Yes, kwa hiyo ilikuwa tu hivyo, nilifurahi na mimi niliona kama neema.
Nice.
Yeah, nashukuru bro.
Hongera sana. Wakati Marioo anamdate Paula kwa siku za kwanza, mimi nilianza kufuatilia hivi Marioo alikuwa so interested na Paula. Nikagundua Marioo alianza kuwa interested na Paula muda mrefu sana. Kuna kipindi kama nakukumbusha moment kama unaikumbuka vizuri. Kuna kipindi bwana ulisimama sana pale Palm Village if I'm not mistaken, uko na manager wako D Fighter. Mnamsikilizia Paula at least mumuone. Unaikumbuka hiyo moment? Unaikumbuka vizuri?
BPM yako kweli imekaa sawa.
Nirudishe kwenye ile moment.
Kama nataka kukumbuka, lakini okay, nitakwambia ukweli.
By that time
Of course ni mwanamke ambaye nilikuwa namhusudu. So naweza kusema kwamba naishi na mwanamke wa ndoto zangu.
tangu kitambo. Thank you.
Of course tunajua kwamba ups and downs zinatokea hapa na pale, lakini siogopi mbele ya hii microphone ya Clouds mjengoni kusema kwamba naishi na mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke ambaye naamini kwamba tumefit na that's why hata vitu vinaenda vizuri.
Yeah, man.
Mungu anaendelea kumwaga mvua ya neema kwenye familia yetu. So mimi nimefurahi kuwa baba.
Nice.
I'm so proud na kuwa baba.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kwenye siku hii yako muhimu kubwa sana ambayo kwa mara ya kwanza dunia inapata nafasi ya kuiona sura ya mtoto wako.
Yeah.
Natamani kukuuliza kwa nini kwa mwaka mzima haukutaka kumuonyesha mtoto wako mpaka leo?
Nitakwambia ukweli. Of course ndo mtoto wetu wa kwanza. So alafu mimi binafsi nimetaka niishi na mtoto wangu, sio kama ilivyokuwa au ilivyozoeleka au mimi nilivyolelewa. Mimi nimelelewa na bibi yangu sana sana. Kwa mimi nikasema nataka kukaa na mtoto wangu nimlee toka mchanga mpaka anavyoendelea kukua. So vitu vingi nimejifunzia hapo hapo, tunaongea. Paula naye mzuri kwenye mambo ya nini, kwenye internet ana Google akiona mtoto kapata hivi na nini, lakini nikirudi kwenye point ni kwamba vitu vingi sana nilimwachia mama. Mimi ni mtoto wa kiume,
Mama as in mama yako au Kajala?
Paula nilimwachia mama mtoto.
Au okay.
Kwa hiyo Paula ndo alikuja na hiyo idea kusema kama huyu mtoto mpaka atimize mwaka ndo at least aonekane, na sio kuonekana kama watu wanavyotarajia.
Aonekane.
Bado atarudi chumbani kama kawaida, lakini at least watu wamemuona na nini na nini, unaelewa vizuri. Na mama yake amefanikiwa kumhold kiasi kwamba sehemu nyingi wamefanikiwa kukosa picha yake.
Yeah.
Unaona juzi Mange kama
Akataka kutingisha box.
Paula, nikamwambia Mange hawezi kupata picha ya mtoto kwa sababu tumeweza kufanya kitu kikubwa, unaelewa vizuri hivyo. Kwa hiyo hata ilivyotoka picha sio mtoto wetu, ilikuwa ni nzuri na tulifurahi, imekuwa ni kama fun moment, yani sio kitu ambacho kimefanya chochote katika nani yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba swali limepotea, uliniulizaje?
Okay, so nilikuuliza kitu cha kwanza ni kwamba ulijisikiaje kuwa yeah.
Kumuoli mtoto. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa sababu ya mimi na mama yake makubaliano yetu, tulisema bwana mtoto tusimuoneshe mpaka baada ya mwaka.
Yes.
So tulikuwa na huo mtihani kwa dunia sasa hivi kumhold mtoto ambaye bibi yake star, babu yake star.
Yeah. Na hongera sana mmefanikiwa kwenye hili.
Na leo vizuri kwa tumefanikiwa, namshukuru Mungu, na mtoto wetu tumekuja kupost picha yake, watu wameipenda, na makampuni pia yamefanya investment kwa mtoto wetu kwa sababu ni mtoto ambaye anaonekana kwamba ana influence kubwa.
Yeah. Nice. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimefanya kwa kampuni zote kuona kama mtoto wa Amara anaweza kuwa kama mfano kuigwa au akaendorse kitu, unaelewa vizuri, ni kitu kikubwa na hata sisi hao ndio matarajio yetu.
Yeah. Nice.
Yes.
Hongera sana. Actually wakati tunapiga story hapa Tete ina hit inapigwa huko.
No.
And nafurahi kwa sababu ndio current song yako na inafanya vizuri sana.
Wow. Yeah.
Wakati umewaza kumbadilisha jina au kumbadilisha dini Paula na ukaishare kupitia Instagram yako, baba yake P Frank alikuja akashare majina ambayo alikuwa anatamani labda umpe mtoto wake.
Yeah.
Kama itatokea utambadili dini, ile ilikuwa ni post tu ama ni kitu ambacho mna discuss kumbadilisha dini ili muingie kwenye ndoa?
That's why nilikwambia relax.
Yeah. Yes.
Tutapiga interview tutakuwa kali.
Yeah.
Maswali nitakuwa sijaulizwa.
Yeah.
Umeona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo nakupa hongera, Clouds ana kichwa. Swali zuri.
Thank you, my brother.
Of course sisi tutaoana kwa sababu tunapendana na tuna mtoto mzuri wa kike na tunapata baraka kutoka kwa wazazi wa Paula na wazazi wangu pia.
Yeah. Yeah. Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Mimi mwenyewe mama yangu mambo ya kamera sio vitu vyake, unaelewa? Lakini leo nimemkokota.
Yeah.
Unaelewa vizuri, naomba mama lazima uje kwenye hii kitu muhimu. Kwa hiyo tuna hiyo baraka kutoka upande huu na upande huu.
Okay.
Na yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Yes. Na hilo ndo ambacho watu wanawaza sana eh.
Ndoa, unaelewa? Ndoa haiwezi kuwa ya kipagani kwa sababu sisi wote ni Watanzania.
Yeah.
Unaelewa, tuko kwenye taifa la Tanzania ambalo tunaweza tukakaa tu tukasikilizana tukaelewana. So bado tunaendelea kudiscuss hiki kitu, na mimi mtoto kama mfano, kama inatokea yeye anakuja kwenye upande wangu aitwe nani, na mzee wake akaja, na mzee alimaanisha kwa sababu kweli bibi yake anaitwa Sheila.
Yeah. Okay.
Alichokiongea ndio kitu ambacho pia anakiongea hata kwa Paula, na hata yeye pia mzee mwenyewe ameruhusu, amemwambia mwanae kama uko tayari kubadili badilisha, lakini jina ndo hili, usiende mbali.
Yeah. Yeah.
Na Paula mwenyewe nikamwambia kama tutafanikisha hili unasemaje? Akasema siwezi kupingana na mzee wangu.
Yeah.
Kwa hiyo
Paula comments zake ni nini unavyomwambia kuingia kwenye ndoa?
yeye yuko so excited na hilo, nitakwambia ukweli, siwezi kukuficha, lakini ana baba yake, ana mama yake, ana bibi, ana watu kibao ambao wamemlea. So masuala ya dini lazima tudiscuss wote wote, tukubaliane upande huu na upande huu.
Yeah.
Tukikaa sawa, basi alhamdulillah leo tukafanya kitu kizuri.
Nice.
Yes.
Hongera sana Marioo kwa sababu nilikuwa naongea na Musa Saliboko nikawa naambia mimi ningekuwa mimi ndo Marioo nisingefanya hiki kitu hapa, yani nikapoteza hela yangu yote hapa hapa.
Yeah.
Hapana, nisingefanya hiyo. Lakini namuelewa Marioo. At the same time namfikiria kwamba unajua huyu ambaye anafanya birthday party ya mtoto wake kufika mwaka mmoja hapa White Sand ni jamaa miaka labda 5, 10, 11 nyuma alikuwa zake garage anapambana na maoil.
No. Kweli.
Kuna jinsi inaniambia he should be proud. Wewe mwenyewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sana, najisikia vizuri, lakini kinachonifanya nijisikie proud zaidi sio tu hizi sherehe ambazo watu wamekuja wanapiga msosi na enjoy na sisi. Nimekuwa proud na mimi na maisha yangu kwa ujumla. Sasa hivi nimemjengea nyumba mamangu, anaishi sehemu nzuri.
Yeah, hongera sana, nimeiona hiyo page juzi.
Hivyo ndio vitu ambavyo najivunia.
Yeah.
Hivi vitu lazima navifanye kwa sababu mtu ambaye nimezaa naye ni kijana kama mimi, na of course alikuwa na vitu vyake vingi ambavyo anavifanya na anapenda kuvifanya.
Yes.
So hiki kitu ni cha msingi, lakini kama kingekuwa basi cha msingi, ila mwanamke wangu anakipenda, ningeweza kukifanya kwa sababu bado yuko kwenye huo umri wa kutaka hivi vitu, unaelewa vizuri.
Yes.
Mwenyewe anakuambia mimi sasa hivi role model, unaelewa vizuri.
She is a role model actually.
Amesema mimi sasa hivi role model na nini na nini, namna ambavyo majenzi wenzake wanavyomposti mtoto wake, wanavyomuishi, wanavyowish kuwa na watoto.
Yeah. Yeah. So true, so true.
Na nitakwambia ukweli, baada ya Paula kupata hiyo baraka ya mimba, rafiki zake, hii level yake yote imeona kama yes, kumbe tunaweza tukazaa tukaball kama kawaida, maisha yakaendelea, au tunaweza tukawa tu ni watoto wazuri kwenye jamii.
Yeah. Yeah, afu maisha yakaendelea, yes. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi I'm proud of her.
Kwa sababu ni role model wa wasichana wa age yake wengi sana.
Nice.
Na pia Paula anapendwa sana na wamama wengi, watu wazima. Of course mimi naongeaga na watu wengi wengi wanampenda sana Paula.
Nice. Nice.
So nafurahi kuona anapendwa na hizo rika tofauti tofauti.
Nice.
I'm so proud of her.
Nice. Na maswali matatu ya mwisho ni kuruhusu ukaendelee na siku yako kubwa. Swali langu la kwanza.
Mbona uulize kuhusu suti au sijapendeza bro?
Kaka, kuna jinsi nimeanza kuzoea wewe ukipendeza. Si unajua?
Oh, wow.
By the way, niambie kuhusu suti sasa.
Got it. I got it. Hii suti ametengeza Gondwe. Yeah, lakini hii design ametoa mchumba.
Ah, si ndio? Ah, mama na mama.
Paula mwenyewe sababu anamtengenezea hivi na hivi na hivi, na nikamwambia bwana sikiza. Tukua kwanza ziko kuna utata sana chumbani. Sababu kuna suti nyingine imekuja yani kama kiofisini, na nikamwambia ah, hapana, nahitaji kuvaa suti ambayo nitavaa t-shirt ndani, single button naweka, lakini sikae hivi hivi.
Taki. Yeah, sema umewaka mzee mwenzangu. Hem, twice nisaidie juu mpaka chini hapo. Shehe wangu. Ah, umewaka shehe.
Nataka kufanya drip check. Hayo mwachie, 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 mwachie.
Nimeachia John, nani John Jackson eh?
Ah, mwachie John Jackson.
Tumekaa sawa. BPM yako iko sawa?
Sawa sana.
Sawa, sasa maswali matatu ya mwisho, au sio bwana? Leo kwenye event yako tumeshuhudia kitu kimoja kikubwa sana, kumuona Kajala pamoja na Harmonize wakiwa pamoja, umeona eh? Kwanza kwenye intro nini wakaingia pamoja. Natamani kujua ile intro iliandaliwa au Harmonize alijiongeza, hiyo moja.
Ah, intro sijaiona kusema ukweli.
Yeah.
Sijaiona.
Ile ambayo mkaingia na Harmonize akaingia akabeba mtoto nini?
Oh, ya hiyo nimeiona.
Yeah. Ilikuwa planned.
Nimeshuhudia. Haikuwa plan kwa mimi, labda kama hii plan ilifanyika kwa nyuma, lakini of course amekuja, tumemwalika kwa ajili ya mtoto, lazima atie baraka kumshika mtoto, unaelewa.
Yeah. Yeah.
Harmonize pia mtu mkubwa sana na miaka mingine mingi mbele, na nadhani atakuwa mkubwa zaidi. So mtoto wetu akikuwa mkubwa, akiona birthday yangu alikuja Harmonize, kitu kizuri.
Yeah. Harmonize anajiaddress kama babu. Unamtazama kama babu wa Amara.
Of course, kwa sababu alishawahi kuwa na bibi yake.
Yeah.
Yeah.
So ni real.
Sio kitu.
Unafurahishwa na wao kuwa pamoja maybe kwa sababu tunaweza kuona sijui Defender 3 nini imeandikwa Kajala 3. Watu atakuwa Marioo ndo ameweka huu mchongo sawa.
Nitakachoweza kuambia ni kwamba namheshimu sana Kajala, namuita yeye kwa sababu jina lake maarufu, lakini namheshimu sana mamangu mkwe. So kuna baadhi ya vitu siwezi kukumbuka, nataka kuviongelea sana. Na okay, naomba niishie tu hapa, lakini naheshimu na nawapenda. Harmonize ni brother yangu, mmoja kati ya watu nawakubali.
Nice.
Kwa hiyo nimefanya amekuja, tumeshirikiana pamoja na sina baya na Konde.
Nice. Kwa heshima kubwa sana naomba nishukuru na niishie hapo. Kama una chochote unatamani kushare na wana Cloudsania, here is our camera.
Clouds ni nyumbani, na furahi na nashukuru kwamba tumeshirikiana pamoja kwenye hili jambo. Tumeenda mjini, najua boss Seba akiona yeye atafurahi. Tuko mjini boss. Woo! Blessing. Bless.